Naam, barabara mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine ambayo tunazidi kuboresha ukulima wetu pamoja na Bwana Mwenda, na natumai bado unazidi kusoma mengi na unazidi kujifundisha mengi, manake sisi kama Boresha tuko hapa sababu yako wewe mkulima, na pia wewe ambaye hujaanza safari ya ukulima. Tukiwa hapa tutakusaidia wewe. Naona bado mnazidi kujumlika pamoja na sisi, na hata hivyo tukimalizia kabisa, Bwana Mwenda utatueleza kuhusu ni mambo yepi ambayo mkulima anastahili kuyatilia mkazo, ama ni mambo yapi wewe mwenyewe unastahili kumwambia mkulima anastahili kuyafanya pale shambani ili atoe mazao bora zaidi kulingana na experience yako.
Kitu ya kwanza kabisa anapaswa atafute mtu ambaye ako na ujuzi katika ukulima, yule ambaye anaitwa extension officer ama agronomist.
Mm-hmm. Kweli? Mm-hmm. Kweli?
Huyu ndiye atamsaidia asije akapata hasara mwishowe, sababu unaingia kwa ukulima ndio upate faida.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kitu ya pili, ufunzwe kutengeneza kalenda, ndio ujue kama unaenda kufanya kitunguu ama ni nyanya, ni wakati gani nyanya iko na faida ama ni wakati tunasemanga iko na bei, ndio sasa uweze kujua ni wakati gani utaweka mbegu zako chini.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Kitu ya pili, kitu ya tatu,
Mm-hmm.
kama hiyo shamba lako unaweza kuligawanya, kufanya ile kitu tunaita intercropping.
Mm-hmm.
Unaweza panda nyanya kapushoni kidogo, nyanya, kitunguu, maybe pilipili, mahindi na, pamoja na mahindi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So unaweza pata mahindi imekosa bei, nyanya hiyo wakati iko na bei, so usikuja kukosa kila kitu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Na kidogo nikurudishe hapo tena mahali umesema kalenda.
Mm.
Aswa utatueleza kwa upana zaidi kuhusu ile kutengeneza hiyo schedule. Ujue ni wakati upi ambao unastahili kuweka kama ni nasari ya kitunguu, zitaachana namna gani, unahitaji una time market yako ikuwe namna gani. Utatueleza kuhusu hiyo kalenda aswa ina contain nini?
Kalenda inaanzia ni kama ile kalenda ya kawaida ile inatoka January to December.
Mhm. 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 Mhm.
So kama unapanga kuuza kitunguu chako mwezi wa tuseme mwezi wa 10, so unaenda kwa kalenda yako una mark hiyo mwezi wa 10.
Mhm. Kweli? Mhm. Mhm. Mhm.
So kitu ya kwanza lazima uwe unajua kitunguu inachukua muda gani ndio iwe imekomaa.
Tumia mic, tumia. Mhm. Mhm.
So na kitunguu ni ya miezi 3.
Mhm.
So unarudisha miezi 3 kutoka mwezi wa 10.
Mhm.
So unajipata uko mwezi wa 7. So mwezi wa 7 ndio wakati unapaswa uwe umeweka mbegu yako chini.
Okay. Mhm.
So iwe at least imetoka.
Mm.
Mm.
Manake kuna ile inaitwa continuous supply kwa market.
Mm.
Kwa mfano kama ni vitunguu ambavyo unavipanda, cha tutumie mfano huo, umeweka kwenye nasari, sahii tuko mwezi wa 8, tuseme mwezi wa 9 hivyo.
Mm. Mm. Kweli? Mm.
Ukielekea kwenye mwezi wa 9 hivyo kwa mfano,
Mm.
itakuwa kwamba umeiweka pale kwenye nasari. Baada ya mwezi moja na wiki 2 ama mwezi moja hivyo utakuwa unafanya transplanting, na baadaye unastahili kuwa na mbegu zingine za kitunguu umeziweka pale pia, inakuwa kwa market ama kwenye soko utakuwa una supply continuously.
Ni kweli?
Hamna wakati ambapo utakuwa na shida ya kitunguu. Kama ni nyanya vile vile, kama ni pilipili hoho vile vile.
Mm.
Na manake pia mtazamaji anazidi kusoma mengi, inatumai vile vile. Nilikuwa nimekuuliza changamoto zipi ambazo unapitia, manake naona muda bado unazidi kutupa kisogo. Nitakuwa nikisoma zile jumbe, nitakuwa nikikusaidia kutokana na zile changamoto hapo baada ya kipindi hiki. Manake naona jumbe mingi zimezidi kuingia pale, lakini nitakuwa nikikusaidia pale na zile changamoto ambazo umekuwa ukizipitia ili usaidike wewe. Kwa mfano, Bwana Mwenda ametueleza changamoto kubwa ya wakulima ile ambayo wanapitia ni ile tunaita price. Unapata kwa mfano kama kwa mfano sasa nyanya, uko na nini kwa shamba?
Sasa niko na nyanya, hata kabla nikuje hapa nilikuwa nauza nyanya.
Mhm. Okay.
Mm.
Na nyanya kilo moja mnauza vipi?
Nyanya huko kilo moja inaenda 30 to 35.
30 and 35.
Yeah.
Na hiyo ni bei ile ambayo unauza directly.
Yeah.
Na kunao watu wengine wanaitwa brokers ama middleman.
Mm.
Wakikuja kununua unawauzia namna gani?
Wakija wa shamba hawa sasa wanataka hiyo pesa hiyo Hiyo iko chini.
Mhm.
Sasa wakienda kuuza wapate kitu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa wakiuza kwa shamba watahitaji uwauzie na 30.
Mhm. 30. Okay, ndio na wao wauze 35.
Yeah.
Na pia kuna mkulima nilikuwa nimemtembelea mahali, alikuwa ananieleza kwamba huwa ananunua nusu nusu ya kama ni kilo moja, unauza 30 kwa market, naye anataka umuuzie 15.
Nusu kilo.
Kumaanisha kwamba hawa watu wanawakandamiza sana.
Ni kweli
Hawa watu wanawatumia, sitaki kusema kuwatumia vibaya, lakini kuna changamoto ya hawa middlemen sana.
sana sana pakubwa.
Na hiyo ina maana wewe huwa haukubali middlemen kukuja, unajipelekea vitu zako sokoni.
Mimi kwangu sababu Mungu alinisaidia nikaweza kununua pikipiki yangu kupitia hii ukulima.
Mhm. Mhm.
Mimi na asubuhi naruka asubuhi, nachuna nyanya, najifunga, napeleka soko direct.
Mhm. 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 Mm.
Au block wakujangi kwangu kabisa.
Mm. Kwa hivyo pia ukulima imekusaidia ukapata pikipiki yako ya kujipelekea bidhaa shambani, pale sokoni.
Ni kweli. Yeah.
Wow, na basi ni vyema pia msikilizaji unasikia ushuhuda wake Bwana Mwenda. Ukiwa wewe uko na bidii katika ukulima, utapata pia watu wanakutembelea kwenye shamba lako, utapata kampuni wanakuja kutembelea kwenye shamba yako, utakuwa unapata watu kama sisi Boresha tumekuja pale Destiny TV tunakusaidia, manake hii program Bishop alituletea ili tuweze kusaidika sisi kama wakulima, manake mkulima ni wewe na mimi, na pasipokuwa na mkulima kumaanisha hakuna chakula, hatuna chakula hata kidogo.
Hatuna kabisa. Hatuna. Ni kweli.
Na hivyo basi pia kuna jambo lingine ulikuwa umezungumzia kuhusu market survey, ambao unapata kama ni mkulima anajua watu wa upande wa Meru County, watu wa Karatina, watu wa Ruiru wanapenda kitu fulani na wanaproduce kitu fulani. Kwa mfano, kuna wakati nilikuwa nimetembea Meru County upande wa Githongo, wanapenda sana kulima cabbage kule na market yao wanasambaza kabisa. Nilienda hadi soko ya Ruiru mwaka jana nikapata cabbage za wakaniambia hizi zinatoka upande wa Meru mahali kunaitwa Githongo, na nikafurahia sana manake watu wa Kithurene na Githongo wanalima mboga sana, na nikafurahia jambo hilo.
Kidongo.
Kwa hivyo ulikuwa umetuambia kuhusu market survey. Haswa ni vipi mkulima, je, kuna umuhimu mkulima kujua bidhaa zangu, kwa mfano nyanya nitauza pale kwenye Kagoma au Charia au nitapeleka Meru Town au pia nitapeleka soko ya Karatina?
Ya, kuna umuhimu mkubwa sana.
Mhm.
Ndio uweze kuepuka hawa brokers. Ile hiyo tukisema market survey, ni ile unatembea kwa soko, unajua nyanya iko na bei, iko na bei gani.
Mhm. Mhm. Gani? Mhm.
Hivyo. Ndio sasa tutamalisha mambo na market survey.
Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo ukishaelewa bei utajua so utapanda nyanya au utapanda nini, manake aim kubwa ya mkulima ni kumake ile profit, sababu huwezi enda sasa upate nyanya inauzwa 20 bob kilo moja alafu urudi pale uende upande nyanya, itabidi upande kitu ingine ile ambayo market yake iko juu.
Kweli. Ni kweli.
Hiyo ndio inaitwa market survey.
Na kitu kingine niongeze, kuna ile market unapata wanataka nyanya ile iko ya size ya kati.
Mhm. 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 Kuna ile medium grade.
Ya medium size.
Mhm.
Unaweza tembea soko zingine upate wanapenda zile size kubwa.
Mhm. Mhm.
So wewe ukienda kununua mbegu, so unajua ni mbegu gani unaenda kufanya nini?
Mhm. Mhm.
Kuweka kwa nursery.
Mhm.
Ndio uweze sasa kupata ile pesa.
Mm.
Yeah.
Manake wakati ambapo mnauza kama ni nyanya, mnafanya what we call grading.
Ni kweli.
Unaweka kuna grade 1, 2 na 3. Grade 1 iko na bei yake, grade 2 bei yake na grade 3 bei yake.
Ni kweli. Hivyo ndivyo tunafanya.
Na wakati ambapo mnafanya hivyo kila kuna ni umuhimu upi wa kufanya grading?
Tuseme kama ni grade 1 iko na bei yake tofauti.
Mhm. Mhm.
Tukienda grade 2 iko na bei yake tofauti.
Mhm. Mhm.
Na inalingana na mwenye ananunua. So unaona wanataka grade 1.
Ni kweli? Mhm.
So inabidi sasa ufanye sorting na grading.
Mhm.
Yeah.
Na je, kuna swali niliona mahali na nitauliza, manake pia nimeona mkulima pia angetaka ni vyema ajue hivyo. Je, ukichanganyisha grade 1, grade 2 na grade 3 kutakuwa na tatizo lipi?
Hiyo sasa inamaanisha kwamba hiyo sasa nyanya yako umeharibu nyanya yako, haitapata market.
Mhm.
Sababu umechanganya ile iko mzuri na hii nyingine sasa iko mzuri kama hiyo ya kwanza.
Kwa hivyo kumaanisha na pia bei ile zile hela ambazo utapata pia si mingi.
Na itakuwa kidogo.
Manake kama ni grade 3 umechanganyisha na grade 1 na hakuna pesa.
Ni kweli. Hapo pesa hakuna.
Na natumai mkulima bado ambaye unayetutazama na pia mtu ambaye anataka kuanza ukulima wake vile vile, nimekuambia unaweza ukatuandikia ujumbe mfupi kwenye nambari iliyo kwenye skrini yako, utuulize swala lolote lile. Na pia vile vile tukimalizia, manake naona muda unazidi kutupa kisogo. Bwana Mwenda, ni ujumbe upi mwisho kabisa ambao ungependa kumwambia mkulima anayekutazama wakati huu, na pia yule ambaye sio mkulima anatazama wakati huu? Manake sisi wote ni wakulima. Manake kama unakula bado wewe ni mkulima kwa njia moja, manake kila mtu lazima atakula.
Ni kweli. Eh. Eh.
Kama sasa leo, kabla nikuje hapa, nimepitia mahali nikanunua machungwa na ndizi.
Eh.
Nikapata kweli mimi bado ni mkulima. Na pia wewe ambao unatutazama, labda unatutazama ukikunywa kahawa au chai, bado wewe ni mkulima, manake pasipo ile kahawa na ile chai, kumaanisha kwamba bado hakuna ukulima. Lakini sababu ya mkulima na wewe unamsupport yule mkulima kwa kununua yale majani, basi kumaanisha pia wewe you are part of farming ama namna gani? Kwa hivyo ni ujumbe upi ambao ungemwambia mtu ambaye anakutazama kwa ufupi?
Ni kweli. Ile ujumbe niko nao sana sana kwa my fellow youths, tuachane ile tunasema kwenda kutarmac every day kwenda kutafuta kazi. Tuende nyumbani tufanye ukulima na pesa tutapata pesa. Na kitu ingine
Kweli.
inasema hivi, we stop stepping on the road going to search for silvers. Okay? Hiyo ndio kitu naweza kuadvise.
Kweli. Na pia wale, hiyo ni kwa youth sasa. Na pia ungependa kupendekeza vipi kwa serikali yetu ambayo wanatutazama wakati huu pia?
Naweza kuwauliza wasaidie wakulima kama wakulima sasa wamepanda nyanya, unapata nyanya brokers wameingia, sasa mkulima anakosa pesa, na fertilizer zipunguzwe bei, na pia dawa zipunguzwe bei. Yeah.
Kumaanisha pia zile bidhaa za shambani zina pesa mingi.
Ni kweli eh. Kama fertilizer kuna wakati unapata bei iko juu.
Unaona, lakini serikali ikiingilia pale inaweza kuwa labda ina support ukulima. Unapata kama ni cooperative fulani, kama ni ya Meru ama vijana fulani wa mahali fulani, unapata serikali imetoa hela zile ambazo wale vijana watatoa nayo inakuwa imepunguzwa ni kidogo. Na pia mwisho mwisho pia ungependa kumwambia vipi labda mtu ambaye ana kashamba kadogo pale nyumbani, unaweza ukamwambia vipi ili tumalizie?
Ako kashamba kadogo usikaona kwamba ni kadogo vile huwezi kukakulia. Enda ukagawanye, unaweza panda tuboga, spinach, sukuma. Ni hiyo pesa ulikuwa unaenda kununua hiyo spinach ya kukaanga, hiyo pesa una save, unafanyia kazi ingine. Yeah.
Naam, mtazamaji, natumai bado unazidi kuboresha ukulima wako. Nami nikakuambia embrace farming and feed a nation. Manake sisi kama Boresha Team huwa tunaamini hivyo. Wakati ambapo utaingia katika ukulima, na basi utaweza kufeed a nation ama utaweza kulisha taifa nzima. Na sisi letu ni kuhakikisha kwamba wewe ukiwa kama mkulima umeweza kunufaika. Wewe ukiwa kama mtu ambaye anataka bidhaa za shambani pale pia umeweza kuzipata. Manake mkulima asipo produce ama asipofanya ukulima, kumaanisha nawe kama unataka kununua chungwa hamna chungwa, unataka kununua kitunguu hamna kitunguu. Lakini manake sisi Boresha Ukulima we believe in empowering our farmers. Hivyo basi ni vyema tuzidi kushikana pamoja ili tuweze ku propel ukulima juu zaidi. Manake wewe na mimi tu wakulima, na tukishikana pamoja tuanze ukulima, tutatepeleka taifa letu mbele. Ama vipi Bwana Mwenda?
Ni kweli Bwana Ken.
Mwisho mwisho kabisa ungependa kuambia Boresha Team namna gani?
Mimi ni kuwashukuru sana kwa ule wakati mlinitembelea. Mimi niko na ushuhuda kwamba mahali nilikuwa na wakati niko saa hii kuna tofauti kubwa sana. Mimi langu tu ni kuwashukuru, kuwaambia tu muendelee tu na moyo huo huo wa kutembelea wakulima shambani na kuwasaidia kwa advices. Asante sana.
Kweli. Asanti sana. Naam, mkulima, tukimalizia kabisa, ningependa nikuambie hata labda wewe ungependa pia kutembelewa kwenye shamba lako au pale nyumbani kwako, na basi nambari iliyo kwenye skrini yako tuandikie ujumbe pale, ama ututembelee kwenye mitandao yetu www.destinytvkenya.com. Ukitembelea pale utaweza kupata Destiny kwa wingi pale kwa FM na TV, na unaweza kupata namba zetu pale mingi zaidi. Tupigie simu pale, tuandikie ujumbe pale, na utaweza kutembelea shambani mwako. Tuhakikishe pia wewe utakuwa mmoja ambao utakaowaita hapa kwa ushuhuda wao kutokana na timu Boresha. Nami nakutakia usiku mwema uliojawa baraka za Mwenyezi Mungu. Jina langu ni Kennedy Muchira. Hadi Jumamosi ijayo, Maulana akiridhia.